Teth Adam anatoka nje na kuanza kuwapiga na kuwaua wanajeshi hao wa Intergang kwa njia za kutisha. Anawasha umeme, anawatupa angani mamia ya mita na kuwaacha waanguke kwenye lami na kuvunja magari yao. Katikati ya pambano hilo mtaani, ghafla ndege kubwa ya ajabu ya Hawk Cruiser inatokea angani na kutua katikati ya mji. Kutoka kwenye ndege hiyo wanashuka wanachama wanne wa Justice Society: Hawkman, Dr. Fate, Atom Smasher na Cyclone. Hawkman anasimama mbele ya Teth Adam na kumwambia, "Teth Adam, umeweka rehani ya amani ya dunia. Weka mikono yako juu na ujisalimishe kwetu ili tukuchukue kwenda eneo salama la kifungo. Katika dunia ya sasa, hakuna mtu aliye juu ya sheria na shujaa hauawi." Teth Adam anatazama Hawkman kwa dharau kubwa na kumjibu kwa sauti ya kishindo, "Mimi sipigi magoti mbele ya mtu yoyote na wala siombi msamaha kwa kuwaua watesi wangu." Maneno hayo yanazua pambano kubwa na la kutisha katikati ya mji wa Kahndaq kati ya Teth Adam na Justice Society. Hawkman anaruka angani na kuanza kupambana na Teth Adam kwa kutumia rungu lake la Nth Metal. Atom Smasher anakuwa mkubwa kama jengo na kujaribu kumshika Teth Adam, lakini Teth Adam anampiga na kumtupa chini kwa urahisi. Cyclone inatengeneza kimbunga kikubwa cha upepo ili kumzuia, lakini Teth Adam anapenya katikati ya kimbunga hicho. Dr. Fate anatumia uchawi wake wa kijiometria na kuunda nakala clones mamia za mwili wake ili kumfunga Teth Adam kwenye minyororo ya mwanga wa dhahabu. Pambano hili linasababisha uharibifu wa majengo kadhaa mjini. Adriana na mwanaye Amon wanakimbia katikati ya pambano hilo na kuwasikitikia Justice Society. Adriana anampazia sauti Hawkman na kumwambia, "Miaka yote 5,000 Kahndaq ilipokuwa ikitawaliwa na kuteswa na wavamizi, ninyi Justice Society mulikuwa wapi? Hamkuwahi kuja kutusaidia wala kutupigania. Leo alipojitokeza mtu mmoja wa kututetea, ndipo mnakuja kumkamata na kusema analeta vurugu." Swali hili linamfanya Hawkman asite kidogo na kufikiria, lakini anaendelea kusimamia msimamo wake wa kisheria kuwa ukatili wa Teth Adam haukubaliki. Wakati pambano kati ya Teth Adam na Justice Society likiendelea, Ishmael Gregor, yule mwenzao wa Adriana aliyekuwa akishirikiana naye kwenye utafiti, anakwenda siri nyumbani kwa Adriana. Inagundulika kuwa Ishmael Gregor kumbe alikuwa ni kibaraka na kiongozi wa siri wa kikundi cha kigaidi cha Intergang. Zaidi ya hayo, Ishmael ni mzaliongo wa damu, descendant wa mfalme katili Ahkton. Lengo na Ishmael tangu mwanzo lilikuwa ni kumtumia Adriana ili amtafutie taji la Sabbac. Ishmael anateka nyara kijana Amon Thomas na kuondoka naye pamoja na kuiba taji la Sabbac lililokuwa limefichwa kwenye begi la Amon.
Amon anapochukuliwa, mama yake Adriana anagundua na kupaza sauti kuomba msaada. Teth Adam na Justice Society wanaposikia kuwa mtoto Amon amekekwa na Intergang, wanasitisha pambano lao papo hapo. Teth Adam anasema kwa hasira kuwa lazima amwokoe Amon. Hawkman na Dr. Fate wanakubali kuweka kando tofauti zao na kushirikiana na Teth Adam ili kumwokoa kijana huyo na kuzuia taji la Sabbac lisitumike vibaya. Dr. Fate anatumia uwezo wake wa kiroho kupata picha ya mahali ambapo Ishmael amempeleka Amon. Anagundua kuwa Ishmael yuko katika eneo la migodi ya zamani ya Eternium iliyo na ngome nzito ya Intergang. Timu hiyo ya pamoja, Teth Adam, Hawkman, Dr. Fate, Atom Smasher, Cyclone pamoja na Adriana na Karim wanapanda ndege ya Hawk Cruiser na kuelekea kwenye ngome ya Intergang. Wanawasili katika ngome ya Intergang. Shambulio kubwa linaanza. Teth Adam anapenya katikati ya ulinzi wa Intergang kwa kupaa angani na kuwalipua kwa umeme. Hawkman anatumia rungu lake kupiga wanajeshi na kuharibu mizinga. Atom Smasher anakuwa mkubwa na kukanyaga magari ya kivita, wakati Cyclone inazungusha upepo mkali unaowapeperusha wanajeshi wote wa adui. Kwa ushirikiano huu mkubwa, wanafanikiwa kusambaratisha majeshi yote ya Intergang na kuingia ndani ya chumba kuu cha ngome hiyo, ambapo Ishmael amemshikilia Amon akiwa amemwekea bunduki kichwani na kushikilia taji la Sabbac. Ishmael wanaambia Teth Adam na wenzake wasimame na wasipige hatua moja zaidi, msichana au mtoto huyo atakufa. Ishmael anasema Mfalme Ahkton alijua kuwa nguvu ya kweli haitoki kwa miungu ya mbinguni, bali inatoki kwa mashetani wa kuzimu. Ishmael anamtaka Adriana amkabidhi taji la Sabbac kwa njia ya kiutamaduni ili akamilishe ibada, lakini Adriana anajaribu kumshawishi amwachie mwanaye. Teth Adam anamwambia Ishmael amwachie kijana huyo na kwamba yeye ndiye anayetakiwa kupambana naye. Ishmael anacheka kwa kejeli na kusema kuwa alikuwa akimsubiri Teth Adam afanye kosa la kumshambulia. Akiwa na lengo la kuokoa maisha ya Amon kwa haraka, Teth Adam anatumia kasi yake ya umeme kumvamia Ishmael, lakini katika sekunde hiyo hiyo Ishmael anafyatua risasi kumwekea Amon. Teth Adam anaruka na kuzuia risasi hiyo kwa mwili wake na kumnyakua Amon na kumrusha mikononi mwa Hawkman.
Lakini mgongano huo wa kasi na mlipuko wa risasi ya Etanium unasababisha mlipuko mkubwa wa nishati ya umeme kutoka kwa Teth Adam. Mlipuko huo unampiga moja kwa moja Ishmael Gregor na kumuua papo hapo, mwili wake ukisambaratika na kuanguka chini ukiwa umeungua vibaya, huku taji la Sabbac likianguka pembeni. Amon anaokolewa akiwa salama kabisa bila jeraha. Hata hivyo, Teth Adam anasimama katikati ya vifusi akiwa amejawa na simanzi na majuto makubwa. Anagundua kuwa ghadhabu na nguvu zake zisizotawaliwa zinaendelea kuweka maisha ya watu wasio na hatia hatarini, kama vile alivyofanya miaka 5,000 iliyopita na kusababisha kifo cha mwanaye Hurut na watu wa Kahndaq. Teth Adam anawageukia Hawkman na Dr. Fate na kuwaambia ukweli wote kuhusu historia yake ambao hakuwahi kumwambia mtu yoyote. Teth Adam anakiri na kusema, "Mimi si mkombozi wa Kahndaq. Mkombozi wa kweli alikuwa mwanangu Hurut. Yeye ndiye aliyepewa nguvu na wachawi kwa sababu alikuwa na moyo safi. Mimi nilikuwa tu baba yake niliyekuwa nikifaa. Hurut alijitoa muhanga na kunipa nguvu zake ili kuokoa maisha yangu, na matokeo yake akauawa mbele ya macho yangu. Nguvu hizi zilizaliwa kutokana na majuto, uchungu na kisasi. Mimi si shujaa, mimi ni janga." Akiwa amekata tamaa na kutaka kulinda dunia dhidi ya ukatili wake mwenyewe, Teth Adam anafanya uamuzi wa hiari. Anatamka neno la muujiza, Shazam. Radi inampiga na kumgeuza kurudi kuwa mwanadamu wa kawaida mwenye mwili wa udhaifu wa kibinadamu. Teth Adam wa kawaida bila nguvu. Anapiga magoti na kuweka mikono yake mbele akijisalimisha kwa Justice Society. Hawkman na Dr. Fate wanamfunga pingu za kielektroniki zisizoruhusu kutamka neno Shazam na kumpakia kwenye ndege ya Hawk Cruiser. Wanampeleka katika ngome ya siri ya chini ya maji ya shirika la ARGU inayojulikana kama Task Force X Sub-Aquatic Prison iliyopo katikati ya bahari. Huko, Teth Adam anawekwa ndani ya chombo maalum ya Stal Pod kilichojaziwa kimiminika kinachomfanya lale katika usingizi mzito wa kibiolojia ili asipate fursa ya kuamka wala kutamka tena neno la muujiza. Justice Society wanaamini kuwa wamekamilisha kazi yao salama na kwamba ulimwengu sasa uko shwari. Wanarudi mjini Kahndaq na kuacha taji la Sabbac chini ya ulinzi wa Adriana na Karim ili kaharibiwe. Lakini bila wao kujua, mpango wa siri na hatari wa Ishmael Gregor ulikuwa umefanikiwa kamilifu. Siri ya uovu inafichuka. Ishmael Gregor alijua fika kuwa ili kupata nguvu za taji la Sabbac, alitakiwa kuuawa akiwa ameshikilia taji hilo. Kifo chake mikononi mwa Teth Adam kikiwa na taji kilikuwa ni kafara ya kiashetani, satanic sacrifice, iliyotakiwa ili kuifungua milango ya kuzimu, Hell, Underworld. Mwili wa Ishmael ulipokufa, roho yake ilishuka hadi katikati ya moto wa kuzimu mbele ya mashetani sita wakuu wa Sabbac, Sabbac Demons, Satan, Aim, Belial, Beelzebub, Asmodeus, Lucifer. Mashetani hao walimvika Ishmael taji la kuzimu na kumfufua kutoka kwa wafu, wakimpa nguvu zote za giza na kumgeuza kuwa kiumbe jini la kutisha aitwaye Sabbac. Ghafla, anga la Kahndaq linabadilika na kuwa jekundu kama damu. Lava na moto wa kuzimu unalipuka kutoka chini ya ardhi katikati ya mji wa Kahndaq. Sabbac anaibuka kutoka kuzimu akiwa mnyama mrefu mwenye pembe za kishetani, ngozi iliyoungwa kama mkaa wa moto, macho ya moto na alama ya msalaba uliogeuzwa wa moto kifuani mwake. Sabbac anapaa juu ya mji na kutangaza kuwa umefika wakati wa Kahndaq kutawaliwa na mfalme wa mashetani na kwamba viti vya enzi vya kuzimu vimefunguka duniani. Sabbac anafungua mlango wa giza na kuanza kuamsha jeshi la mifupa na majini ya moto kutoka ardhini ili kuangamiza na kuua kila mwanadamu aliye hai mjini. Amon, Adriana, Karim na wananchi wa Kahndaq wanaanza kukimbia hovyo mtaani huku majini ya mifupa yakijaribu kuwashambulia. Amon anatumia ujasiri wake kuwahamasisha wananchi kwa kupaza sauti, "Huu ni mji wetu, mfalme wetu alitufundisha kupigana, tusiogope. Simameni mpigane kwa ajili ya uhuru wa Kahndaq." Wananchi wa Kahndaq wanaanza kushika mbao, chuma na mawe na kupambana na majini hayo ya mifupa. Justice Society, Hawkman, Dr. Fate, Atom Smasher na Cyclone wanapoona kuibuka kwa Sabbac, wanaelewa mara moja kuwa janga kubwa limeingia duniani. Wanajiandaa kwenda kupambana naye katika ikulu ya zamani ya Kahndaq ambapo Sabbac amekaa juu ya kiti cha enzi ili kukamilisha utawala wake. Dr. Fate anajua kuwa wakati wa maono yake ya kifo umewadia. Ili kuzuia rafiki yake Hawkman asiingie ndani ya ikulu na kuuawa kama alivyojionea katika maono, Dr. Fate anatumia uchawi wake wa dhahabu kuunda ngao ya kioo, magical force field, inayozunguka ikulu yote. Ngao hii inawazuia Hawkman, Atom Smasher na Cyclone kuingia ndani ya ikulu. Hawkman anaigonga ngao hiyo kwa rungu lake kwa hasira na kupiga kelele, "Kent, unafanya nini? Nifungulie tuingie pamoja." Dr. Fate anamtazama Hawkman kwa tabasamu la heshima na kumwambia kupitia fikra, "Carter, rafiki wangu wa miaka mingi, niliona kifo chako leo, lakini siku zote umeniambia kuwa hatima haikuandikwa kwenye mawe, inaweza kubadilishwa. Leo nitabadilisha hatima yako. Dunia hii inakuhitaji wewe na Justice Society, lakini zaidi ya yote
Inamuhitaji mkombozi wa kweli. Dr. Fate anaingia peke yake ndani ya ikulu kukabili kiumbe hatari Sabbac. Pambano la kukatana shoka linaanza ndani ya ikulu kati ya Dr. Fate na Sabbac. Dr. Fate anatumia uwezo wake wote wa kiwango cha chini cha uchawi. Anajigawa katika makumi ya maumbo. Anarusha miale ya mwanga wa dhahabu na kutengeneza miamba ya uchawi ya kumfunga Sabbac. Lakini nguvu za mashetani sita wa kuzimu zilizo ndani ya Sabbac ni kubwa mno na za kutisha. Sabbac anazivunja mbinu zote za Dr. Fate moja kwa moja na kuanza kumshambulia mzee huyo kwa moto wa kuzimu na nguvu za kimwili. Wakati akiwa katikati ya pambano hilo gumu na akijua kuwa pumzi zake za mwisho zinamfikia, Dr. Fate anatumia nguvu zake za akili kusafiri kifikra hadi kule kwenye ngome ya siri ya chini ya bahari ya ARGU ambako Teth Adam amelazwa kwenye chombo cha maji. Dr. Fate anatokea kama kivuli cha kiroho ndani ya akili ya Teth Adam aliyelala na kumwambia, "Amka Teth Adam, dunia inateketea. Kahndaq inahitaji mkombozi wake. Usijihukumu kwa makosa ya zamani. Wewe si janga. Wewe ndiye pekee unayeweza kumwangamiza Sabbac na kuokoa ulimwengu huu. Amka uwe kile unachostahili kuwa." Mawazo hayo na sauti ya Dr. Fate vinamwamsha Teth Adam kutoka katika usingizi mzito wa kibiolojia. Akiwa ndani ya chombo cha maji chini ya bahari, Teth Adam anafungua macho yake yaliyojaa mwanga wa radi. Anazipasua pingu za kielektroniki, anavunja kioo cha chombo hicho na kusababisha maji na mlipuko mkubwa kusambaratisha ngome yote ya chini ya bahari. Akiwa chini kabisa ya vilindi vya bahari kuu, Teth Adam anatamka neno la ushindi kwa sauti ya ngurumo ya radi. Shazam! Radi kubwa ya muujiza inapiga katikati ya bahari, ikipasua maji na kumrudishia nguvu zake zote za kishujaa. Teth Adam anapaa kutoka chini ya bahari kama roketi, akipenya angani kwa kasi kubwa ya ajabu kuelekea nchini Kahndaq. Rudi kule Kahndaq, Sabbac anafanikiwa kumzidi nguvu Dr. Fate. Sabbac anampiga Dr. Fate kwa pigo la kifo la mkuki wa moto kifuani. Mzee mwema Kent Nelson, Dr. Fate, anaanguka chini na kufariki dunia kwa heshima, huku taji lake la dhahabu la Nabu likidondoka na kuviringika sakafuni. Kifo cha Dr. Fate kinasababisha ile ngao ya uchawi iliyokuwa imezunguka ikulu kuyeyuka na kutoweka. Hawkman akiwa amejawa na uchungu na ghadhabu kubwa kwa kifo cha rafiki yake wa karibu Dr. Fate, anakimbilia ndani ya ikulu kumkabili Sabbac. Hawkman anapambana kwa ushujaa mkubwa akitumia rungu lake na mabawa, lakini Sabbac ni mwenye nguvu kupita kiasi. Sabbac anampiga Hawkman, anavunja mabawa yake na kumkamata shingoni, akijiandaa kumchoma moto na kumuua kama alivyofanya kwa Dr. Fate. Ghafla moja, mlipuko mkubwa mno wa radi na kishindo cha ajabu unapasua paa la ikulu. Kutoka angani, Teth Adam anatua kwa kishindo kikubwa cha kutisha katikati ya chumba cha ikulu, ardhi ikitetemeka na kupasuka. Macho ya Teth Adam yanawaka moto wa umeme wa dhahabu na vazi lake jeusi likipepea kwa upepo wa radi. Black Adam amerejea rasmi vitani. Teth Adam anamvamia Sabbac kwa kasi na nguvu za hatari zisizoweza kuzuilika. Anampiga Sabbac ngumi za umeme zinazotumfanya arushwe na kuvunja kuta za mawe za ikulu. Pambano hili la mwisho ni la kufa na kupona kati ya nguvu za miungu Black Adam dhidi ya nguvu za mashetani Sabbac. Wawili hao wanaruka angani juu ya mji wa Kahndaq wakipigana, ngumi, radi na moto vikipigana katikati ya mawingu jekundu. Sabbac anajaribu kutumia moto wa kuzimu kumteketeza Teth Adam, lakini Teth Adam anavumilia maumivu na kuendelea kusonga mbele. Wakati Sabbac anapomzidi kidogo Teth Adam na kumshikilia, Hawkman anachukua taji la dhahabu la Nabu aliloliacha Dr. Fate na kutumia uchawi wa mwisho uliobakia ndani yake kutengeneza illusion au kivuli cha kuwatenganisha na kumchanganya Sabbac. Usaidizi huu wa Hawkman unampa Teth Adam mwanya na fursa ya mwisho ya dhahabu. Teth Adam anamkamata Sabbac kwa mikono yake miwili kwa nguvu zake zote zilizobaki. Anamshikilia vizuri pande zote mbili za mwili wake. Teth Adam anapaza sauti ya kishindo inayotetemesha mji mzima na kupiga kelele ya utukufu. Kwa nguvu zote za miungu saba na ghadhabu ya haki, Teth Adam anamrarua Sabbac katikati ya mwili wake kwa mikono mitupu. Anampasua vipande pawili. Mlipuko mkubwa wa moto wa kuzimu unatokea na kutoweka angani, na mabaki ya mashetani ya Sabbac yanageuka majivu na kuanguka chini. Sabbac ameadhibiwa na kuuawa kikamilifu. Jeshi lote la mifupa na majini yanayeyuka na kutoweka, na anga la Kahndaq linarudi kuwa safi na la buluu. Mji mzima wa Kahndaq unalipuka kwa vifijo, nderemo na shangwe kubwa sana. Wananchi wote wakiongozwa na Amon na Adriana wanatoka mitaani na kumshangilia Teth Adam kama mkombozi na shujaa wao wa kweli. Teth Adam anashuka chini kutoka angani na kusimama mbele ya wananchi hao na wajumbe wa Justice Society waliobaki, Hawkman, Atom Smasher na Cyclone. Hawkman anasogea mbele ya Teth Adam. Wawili hao waliokuwa maadui na waliopigana vibaya sasa wanatazamana kwa heshima kubwa ya kijeshi. Hawkman anamwambia Teth Adam kuwa kwa kitendo alichofanya cha kuokoa dunia na Kahndaq, Justice Society hawatamkamata wala kumpeleka jela tena.
Hata hivyo, Hawkman anamweleza kuwa amani lazima ilindwe na kwamba Teth Adam lazima ahakikishe anatumia nguvu zake kulinda Kahndaq pekee na asijaribu kuvuka mipaka na kuleta maangamizi duniani. Teth Adam anakubaliana na Hawkman na wawili hao wanashikana mikono kama ishara ya amani, heshima na ushirikiano. Justice Society wanapanda ndege yao na kuondoka wakiwa na simanzi ya kumpoteza mwenzao Dr. Fate, lakini wakiwa na furaha ya amani kurejea. Teth Adam anaingia ndani ya ikulu ya kale ya Kahndaq. Anatembea kuelekea kwenye kiti cha enzi cha mfalme, The Throne, kilichotengenezwa kwa mawe na dhahabu. Anaketi juu ya kiti hicho cha enzi na kuangalia juu. Adriana na kijana Amon wanaingia ndani na kumtazama. Amon anamwambia kwa tabasamu, "Je, inajisikiaje kukaa kwenye kiti cha enzi cha mfalme?" Teth Adam anafikiria kwa sekunde chache mambo yote aliyopitia: mateso ya mwanaye Hurut, miaka 5,000 ya kifungo na maangamizi ya ufalme katili. Anatambua kuwa Kahndaq haihitaji mfalme mpya wa kutawala kwa mabavu. Kahndaq inahitaji mlinzi wenye haki na uhuru. Teth Adam anasimama kutoka kwenye kiti hicho, ananyanyusa mkono wake wa umeme na kukipiga ngumi ya nguvu kiti hicho cha enzi na kukisambaratisha vipande vipande. Adriana na Amon wanatabasamu kwa furaha kubwa. Amon anamuuliza Teth Adam, "Sasa tutakuita nani? Jina lako la kishujaa litakuwa gani?" Teth Adam anatabasamu kidogo, ikiwa ni mara yake ya kwanza kutabasamu tangu aamke, na kujibu kuwa watu hawamuhitaji shujaa wa kawaida wa vitabu, bali wanamuhitaji mlinzi wao. Anaruka angani juu ya miamba ya Kahndaq, akijiweka rasmi kuwa mlinzi wa milele wa Kahndaq anayejulikana kama Black Adam. Movie haishii hapo. Katika sini ya katikati ya credits tunamuona Black Adam akiwa amekaa usiku juu ya miamba ya ikulu ya Kahndaq akilinda mji wake. Ghafla, kifaa cha mawasiliano cha drone ya kiteknolojia ya kielektronic inaruka na kutua mbele yake. Drone hiyo ina project picha ya hologram ya Amanda Waller, kiongozi wa ARGUS. Amanda Waller anamwambia Black Adam kwa sauti ya kiburi na mamlaka, "Hongera kwa ushindi wako wa Kahndaq, Black Adam, lakini usijisahau, Kahndaq ndiyo jela yako mpya. Ukithubutu kutoka nje ya mipaka ya nchi hiyo na kuingia katika eneo jingine lolote la dunia, nitatuma watu watakao kuzuia na kukufundisha nidhamu." Black Adam anatazama hologram hiyo kwa dharau na kucheka kwa kejeli. Anamjibu Waller, "Hakuna mtu yoyote katika sayari hii ya ardhi anayeweza kunizuia au kunipiga mimi." Amanda Waller anatabasamu kwa kujiamini na kumjibu, "Katika sayari hii ya ardhi? Labda ni kweli, lakini naweza kuita msaada kutoka kwa watu ambao hawatoki katika sayari hii ya ardhi." Black Adam anakasirishwa na majibu hayo na kuitupa ngumi ya umeme ile drone ya Waller na kuilipua vipande vipande. Mara tu drone inapolipuka na moshi kutanda, ghafla upepo mkali unavuma na kiumbe mmoja anashuka polepole kutoka angani katikati ya moshi na mwanga wa mwezi. Anatua taratibu juu ya ardhi mbele ya Black Adam. Moshi unapoyeyuka, anajitokeza mwanaume mrefu mwenye vazi la buluu na cape au koti la nyuma jekundu linalopepea lenye alama kubwa ya S ya dhahabu na nyekundu kifuani kwake. Ni Superman aliyechezwa na Henry Cavill akiwa na muziki wake maarufu wa kishujaa ukitokea kwa nyuma. Superman anatembea polepole kumfuata Black Adam, anamtazama usoni kwa macho ya kujiamini na kumwambia kwa sauti ya utulivu lakini yenye msisitizo mkubwa, "Imepita muda mrefu tangu dunia ipate mtu aliyewafanya watu wawe na wasiwasi hivi. Teth Adam, inabidi tuongee." Black Adam anamtazama Superman kwa tabasamu la kishujaa na kujiandaa kwa pambano au mazungumzo ya kihistoria. Hapo ndipo movie ya Black Adam inapomalizika rasmi. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini uniambie kuwa umeionaje movie hii, na kama ndiyo mara yako ya kwanza kukutana na channel hii, basi bado hujachelewa, bonyeza alama ya subscribe ili usipitwe na simulizi kali kama hizi.